Mambo vipi? MZK Info, mzee wa Mikito hapa. Marioo anaweza kuwa ni msanii ambaye mwezi huu ataumaliza vizuri na ataumaliza kwa kishindo kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wamefunga bao tatu. Kwenye mchezo wa mpira miguu tunafahamu kuna magoli. Na moja ya magoli ambayo Marioo alifunga ni baada ya ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea kituo cha kisasa cha matangazo nchini Tanzania cha Bongo FM. Wakati wa ziara, katika moja ya mahojiano yake, Waziri Mkuu alitamka wazi kwamba moja ya vitu ambavyo anavipenda kuvisikiliza ni pamoja na ngoma ya Hakuna Matata ya Marioo.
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 Nafahamu na muziki wake wa Matata.
Ah! Hebu ngoja kwanza. Ndio huu? Si ndio huu?
Hili ni bao kubwa sana kwa sababu ukitaja viongozi wakubwa wa nchi kuna rais, alafu kuna makamu wa rais, waziri mkuu pia huyu ni kiongozi mkubwa sana. Yes, unafahamu eh? Sasa kama waziri mkuu wa nchi, unanielewa, lakini waziri mkuu wa nchi anasikiliza ngoma ya Bongo Flava ya Marioo, wewe ni nani usisikilize Hakuna Matata? Hakuna Matata imefunga goli la kwanza. Goli la pili, baada ya mchezo wa Simba na Yanga tu, wachezaji wa Yanga walisherehekea ushindi dhidi ya Simba ambao walikuwa wameifunga bao 2-1. Sasa kwenye matokeo hayo, moja ya ngoma ambazo wachezaji wa Yanga wameicheza kwa muda mrefu na wakiwa na mtu wa maana kabisa, Engineer Hersi, rais wa Yanga, kuiposti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni ngoma ya Marioo Hakuna Matata. Lakini pia kingine ni kwamba Marioo amekuwa na wakati mzuri kwa mwezi huu wa 4 baada ya kufanya sherehe ya kutambulisha wazi kwamba yeye na Paula wanatarajia kupata mtoto. Sasa kwenye moja ya vitu ambavyo vilivutia mashabiki na watu wengi ambao wanamfuatilia Marioo na hii kapo ni baada ya baba mzazi wa Paula Kajala kujitokeza wazi na kuonekana kwamba anaunga mkono kinachoendelea kati ya Marioo na Paula Kajala, tofauti na watu wengi ambao walikuwa wanafikiria ama wakitazamia, kwa sababu P-Funk Majani anafahamika ni moja kati ya maproducer wakubwa sana ambaye amejenga heshima kubwa kwenye game ya Bongo Flava, na Paula ni mtoto wa P-Funk Majani na pamoja na Kajala Masanja. Sasa Paula aliweza kuwaunganisha Paula na Marioo wamefanikiwa kuwaunganisha kwa pamoja P-Funk Majani na Kajala Masanja ambao walikuwa wapenzi zamani na sasa kila mtu ana maisha yake, lakini hili ni bao la tatu. Sasa kwa jinsi hali ilivyo na kwenye game ya mziki wa sasa hivi ambayo inategemea sana uwe na matukio ya kutosha ili kuweza kusukuma mziki wako mbele, ngoma ya Hakuna Matata imepata nafasi kubwa sana ya kuweza kufanikiwa na kwenda mbali zaidi baada ya kupata endorsement ya watu wakubwa, timu kubwa, kiongozi mkubwa, lakini pia tukio kubwa kwenye moja ya utambulisho ambao pia unaipa ngoma ya Hakuna Matata nafasi ya kuendelea kufanya vizuri, na hata video ikitoka kila mtu anaamini hii ni video ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi kwa sababu ya endorsement kama hizi ambazo ngoma imepata. MZK Info na kuuliza leo kwenye digest hapa, niambie maoni yako, unaonaje? Hakuna Matata ni ya moto ama ni moja kati ya ngoma ambazo zitapoa tu? Yes, comment yako hapo chini.